Nashukuru sana kwa kunitikia wito wangu. Maana nimeona sio vyema kuongelea kule nyumbani, ndio maana nimekuita hapa. Melisa, nilikuwa naomba unisamee juu ya mabaya yote niliyokutangazia mtaa mzima, kwamba wewe ni kikojozi, sijui mrembo kikojozi. Naomba unisamee sana. Maanake hata vitabu vya dini vinasema samee 7 mara 70. Melisa, naomba unisamee, nimejifunza. Melisa, naomba unisamee sana, nimejifunza na sitorudia.
Hivi Monica, hivi wewe neno msamaha unaona rahisi sana eh? Au unaona kitu cha kawaida mimi kukusamehe? Sikiza nikwambie. Mimi sihitaji msamaha wako. Ila tu cha kukusaidia, ukitaka nikusamehe kweli kutoka moyoni. Toka hapa kwa kila ulomwambia neno langu mimi baya, kamwambia kwamba sio kweli. Hapo nitakuwa nimekusamehe.
Sasa Melisa, sitoweza. Unajua nimewatangazia watu wengi mtaa mzima, kweli nitaweza?
Sasa kama uliweza kutangaza, unashindwaje kufuta?
Tatizo kaliko niponza, ni aka kamdomo kama, yani aka kamdomo kana shida. Melisa, naomba unisamee, turudi kama zamani tu.
Kurudi kama zamani ni uongo. Mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe, mnafiki. Huna huruma na mtu, huna utu. Wa nini mimi wewe? Wewe mbona una madhaifu yako mengi? Mimi mbona sijawahi kukaa sehemu nikawaambia watu kwamba Monica 1 2 3 4 5 6 kwa nini? Hii dunia.
Sawa shoga yangu, lakini naomba turudi kama zamani Melisa. Tafadhali, naomba unisamee. Naomba nisamee, samee 7 mara 70. Yaani hata mimi unajua najishangaa, sijui nikoje. Yaani huu mdomo unaniponza.
Huna hata cha kujishangaa wala ukoje. Wewe unajiendekeza. Wewe mbona kwako usemi? Kama kweli wewe ukikaa unatamani kuongea maneno ya watu, mbona ya kwako usemi? Unasema ya wenzio tu. Huko ni kujiendekeza, uache tabia mbaya. Sio nzuri.
Misa, tafadhali, haki ya Mungu tena mimi sitorudia, na mimi nitakuwa ni balozi mzuri wa kutangazia mambo yako mema.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, amka, amka mke wangu, amka.
Nini?
Mke wangu, amka, amka mama, amka. Mke wangu, leo sijakojoa mke wangu.
We?
Sijakojoa leo, si mbona pakavu? Sijakojoa mke wangu.
Asante Mungu wangu jamani, mume wangu.
Bwana. Mke wangu, ndio mara ya kwanza sijakojoa kitandani. Mungu mkubwa sana. Simekwambia daktari amefanya kazi, kumbe nilikuwa ugonjwa.
Asante Mungu.
Tusingeenda hospitalini mke wangu. Aisee, tumehangaika miaka mingi.
Mume wangu tusali kwanza. Tusali.
Sasa mke wangu, piga maombi mama, piga maombi mama.
Mungu nakushukuru.
Piga maombi.
Mungu nakushukuru kwa tatizo hili kuliondoa.
Amina.
Mungu nakushukuru kwa uzima. Mwenyezi Mungu nakushukuru mimi mume wangu kaacha mkojo.
Asante Mungu, nimeacha kukojoa kitandani. Asante Mungu, sitakojoa tena kitandani, umeniokoa. Mke wangu, hutatoa tena magodoro nje. Mungu ni mkubwa. Mungu umetenda. Baraka zako tumeziona Mungu. Leo hii godoro letu halitanuka tena mkojo.
Kabisa.
Majirani hawatatucheka tena.
Kabisa Mungu wangu.
Hatutahangaika kutoa godoro nje.
Kabisa.
Mke wangu, wewe ni shupavu mke wangu, umenipambania sana. Nakushukuru sana mke wangu.
Amina.
Hakika kwenye wanawake ambao ni sahihi, wewe ni namba moja mke wangu. Bila wewe nahisi ungekata tamaa na mimi ungeniacha kwa sababu kikojozi. Ila umepambana, umesimama na mimi mpaka hali imeisha. Mke wangu, nitampigia simu dokta. Nitamshukuru sana, nitamtafutia zawadi kikweli.
Kabisa, bisho tafutie zawadi afu tuende tena.
Sawa mke wangu. Si. Mkojo basi. Mke wangu hatari tunaua. Mke wangu, asante sana. Mimi nashukuru sana kwa sababu ulinipambania kwa nguvu zako zote. Lakini kwa bahati mbaya zile dawa hazikuweza kunisaidia.
Kwa nini? Na ulizitumia vile ambavyo ulivyoambiwa?
Brother, nimefuata masharti yote, siku 7, kikombe, kila kitu vile vile. Lakini ndio maana nasema bahati mbaya haikuweza kunisaidia. Ila sikulaumu kwa sababu wewe ni rafiki mpambanaji. Umepambana kuhakikisha mimi nakuwa sawa. Ni bahati mbaya imetokea. Ila pia nasema nafurahi kukwambia kuwa sasa hivi nimepona.
Ah, umepona? Hongera bwana.
Asante sana.
Ah. Bwana Mungu mkubwa.
Lakini bwana, mimi siku zote mke wangu alikuwa ananiambia niende hospitalini. Mimi nilikuwa namkatalia. Nilikuwa siamini kabisa kama hospitalini naweza nikapona.
Aha.
Lakini baada ya kwenda kufanya vipimo hospitalini nikagundua na ugonjwa mmoja unaitwa sijui aipu nini sijui hiyo, aiputa nini sijui Kiingereza iko wenyewe wanaita. Kwa hiyo maana yake kwa Kiswahili ndio mtu anayekojoa kitandani.
Ah, okay.
Kwa hiyo baada ya kukutwa na huo ugonjwa nikaandikiwa dawa, nikapewa, nikawa natumia mpaka sasa hivi zimenisaidia, sikojoi tena kitandani.
Ah, okay.
Ndio maana hata ukiangalia hapa nyumbani hujawahi kuona sasa hivi godoro litoke nje.
Ah, ashukuriwe Mungu kaka. Ya, hongera kaka, ni hongera sana.
Kabisa kabisa. Asante sana.
Na mimi bwana niseme tu umejitahidi sana kwenda hospitalini. Mimi aibu anaweza godoro ndani.
Hapana kaka, kweli Mungu ni mwema, kupitia hospitali nimepona. Kwa hiyo natamani leo hii ingekuwa naweza kwenda hata kwa mwenyekiti au wajumbe wetu wa mtaa niwaambie, jamani, tutangaze hapa mtaani kama kuna watu wenye tatizo la kukojoa kitandani, bwana, tiba inapatikana hospitali.
Okay.
Ni vyema waende wakapime wajue nini shida, alafu waanze kutumia dawa wapone.
Niseme tu umejitahidi sana kwenda hospitalini. Mimi kwangu mimi kwa upande wangu nina changamoto moja.
Ndio.
Na hii changamoto ni ya familia kwa ujumla. Maana mimi na wewe ni familia sasa hivi. Changamoto yangu mimi ni hawa wake zetu.
Ndio.
Inabidi wakae chini na wao, tujaribu kuzungumza nao, tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawapatanisha. Yeah.
Hamna shaka, kwa sababu mimi ukiangalia mke wangu simsifii, lakini hana shida, ila tatizo lipo kwa mke wako.
Ah, chuma kile kaka.
Hatari. Wakati wa Mungu na wakati sahihi.
Kweli.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Kweli kaka.
Mungu atatusaidia wakati sahihi ukifika, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Kweli kaka, ndo mzigo wangu nitafanyaje?
Au sijali, huo ni msalaba wako.
Kweli kaka. Anyway, mimi acha niwahi sokoni.
Leo umechoka eh? Kwanza kabisa mimi nikushukuru wewe mke wangu, kwa maana bila wewe mimi nisingekuwa hapa nilipo. Mke wangu, najua una kinyongo, ndio maana ukataka kutema cheche mbele ya dokta, lakini nisamehe, umeona, kwa sababu wewe ndio shujaa, wewe ni jemedari. Umeona, umepambana vita vizuri sana kuhakikisha mpaka leo hii napata dawa, napata auheni. Umeona, leo nimepona kupitia wewe, kwa hiyo lazima nikushukuru sana. Hakuna mtu mwingine ambaye nitampa shukrani zangu za dhati zaidi yako, ila awali ya yote lazima nikupe zawadi, kwa sababu shujaa yoyote akishinda vita lazima apewe taji la ushindi. Sasa mke wangu, taji lako la ushindi siku ya leo kama superwoman African beauty. Yaani siku ya leo nataka uchague sehemu nzuri ambayo unaenda kula, unaenjoy kula, kujigaragaza, kati ya Shish Food au kwa Shabweti. Leo sitaki uhangaike na masufuria ya nyumbani pale. Umeona, wanapika vizuri, kwa chagua sehemu nzuri mke wangu, au hoteli yoyote ile, twende ukale ujigaragaze. Niseme mke wangu ameshinda vita, lazima nimpongeze, lazima uishi. Leo sitaki uhangaike na masufuria, sitaki uhangaike kula nyumbani. Niambie mke wangu, unataka kwenda wapi? Nataka kwenda Shish Food. Sawa basi, leo kwa Shish Food, kesho kwa Shabweti, au sio? Lakini pia zile sufuria zote nazipiga msumari, sasa hivi ni hoteli tu. Leo Shish Food, kesho kwa Shabweti, kesho tunaenda Zebra, kesho tunaenda Cham Empire, kesho tunaenda wapi? Kesho tunaenda kwa mjomba Mbulu, kesho kwa mjomba Whisky, kesho kwa mjomba Trevor. Sehemu zote tunatembea, ukale, uenjoy, ujigaragaze, au sio? Mke wangu, kula, enjoy, maisha ndio haya haya. Mimi natafuta kwa ajili yako, Kwa hiyo kwa sababu leo hii umepambana, mimi sio kikojozi tena kwenye dunia hii, basi vita tumeishinda. Twende mke wangu, taka ukaenjoy ule ujigaragaze mke wangu. Maisha ndo haya haya, umeona, hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda kuenjoy, hakuna mtu mwingine ambaye maisha.
Mr. Joro, karibu sana bwana.
Asante sana dokta. Dokta, cha kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu wewe umekuwa njia sahihi kwangu, kwa sababu nimehangaika sana. Matatizo yangu yamenifanya niwajue waganga mbalimbali. Sehemu yoyote niliyokuwa naambiwa kuwa kuna tiba, basi nilikuwa nafika kwa gharama zozote kuhakikisha mimi nafuta fedhea inayoniandama kwenye maisha yangu. Umeelewa? So pale nyumbani mke wangu watu wanamuona wa ajabu, mimi naonekana wa ajabu. Lakini baada ya kuja hapo hospitali kufanya vipimo, kunipa dawa, kikweli mpaka sasa hivi mimi sikojoi tena kitandani. Tatizo langu limeisha. Kwa hiyo asante sana dokta. Nashukuru sana dokta.
Sawa sawa. Sawa, nimefurahi sana kukuona sasa hivi umebadilika. Nakumbuka nilipokuona siku ya kwanza ulikuwa unaogopa sana, yani ulikuwa unaona kabisa ni ugonjwa ambao huwezi kupona kabisa, wakati kuna wagonjwa wengi sana wamekuja kama wewe na tumewatibu hapa hapa hospitalini kwetu na maendeleo yao ni mazuri, na wanakuja kliniki hapa tunaona shida zao zimeisha kabisa.
Ndio. Ni kweli dokta. Ndio.
Kwa hiyo usijali.
Ni kweli dokta, ndio maana mwanzo mimi sikujua hilo.
Sawa?
Ndio maana nilikuwa natapatapa huko. Na ni watu wengi ambao nao hawajui kama haya matatizo yanatibika hospitalini. Watu wanahangaika huko, wanaliwa pesa zao kwa waganga, wanatumia mitishamba sana, lakini nafuu hawaipati. Lakini kupitia mimi leo hii nikienda kuwaambia watu wote, bwana, mimi nilikuwa nakojoa kitandani, sasa hivi nimeacha baada ya kwenda hospitalini.
Ndio, ndio.
Tatizo langu limetatuliwa na madokta hospitalini. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo nitakuwa nimewasaidia watu wengi nao watakuja kutibiwa hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona, Mungu wa ajabu sana. Hongereni sana. Hospitali ndio suluhisho ya magonjwa yetu. Tusihangaike huko wapi na wapi, tunapoteza muda. Lakini sasa dokta, unajua wakati mwingine hata Mungu mwenyewe anasema kuwa jisaidie nikusaidie.
Sawa sawa.
Basi mimi sijaja mkono mtupu.
Usijali, usijali.
Dokta, unajua
Mr. Joro, usijali.
hii sio rushwa. Hii ni asante yangu mimi kwako, kwa sababu nimehangaika sana dokta. Nimetumia pesa nyingi zaidi ya hii ambayo nakupatia wewe. Kwa hiyo hii sio rushwa, ila nimekuja hapa kukushukuru, maana hata makanisani tunatoa sadaka, hata msikitini kuna sadaka inatolewa. Kwa hiyo na mimi ni asante yangu
Najua nia yako ni njema kabisa, lakini unatakiwa ujue kwamba hii ni taaluma yangu mimi, sawa?
dokta.
Mimi furaha yangu ni kukuponya wewe na kuhakikisha wewe unakaa sawa kabisa, lakini haya mambo mengine yanakuja kama ziada tu, sawa? Kwa hiyo wewe usijali, hii hela unaweza ukaitumia pia hata kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya kliniki.
Dokta, hii sio rushwa. Hii ni asante yangu mimi kwako, kwa sababu nimehangaika sana dokta. Pokea dokta, samani sana.
Haya, asante sana Mr. Joro.
Nashukuru sana, Mungu azidi kukubariki sana.
Ubarikiwe sana, tubarikiwe sote. Na pia nakusisitiza zaidi kuhudhuria kliniki mwezi mmoja au hadi miwili.
Ndio.
Baada ya hapo utaendelea na mambo yako, sawa?
Sawa.
Mimi nimechoka. Nimechoka mume wangu, hii hali ya kunuka mkojo, mkojo wako unanuka vibaya. Nimechoka.
Nakusikiliza.
Hivi umewezaje kuishi na mwanamke yule kikojozi wakati hapa mtaani kuna wanawake wazuri na wengi tu hapo?
Unajua nini Shem? Mimi nakuheshimu sana. Na ndio maana hata ulivyonisimamisha hapa nikasimama kukusikiliza.
Ni Pampers.
Sasa Pampers ya nini hapa?
Mume wangu, hii nimenunua kwa ajili ya kuzuia ile tatizo letu la mikojo. Nimechoka kuondoa godoro. Nione basi huruma.
Mke wangu, ni nini unamaanisha?